Naomba niombe, funika macho yako. Mungu uliye hai, mtakatifu, Bwana wa majeshi, karibu tuhudumie siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na ya tano. Mungu tunaomba jidhihirishe peke yako, na tumekanyaga mji huu Baba, tunaomba damu iliyomwagika msalabani ipate kufunika hii ardhi ya mji huu wa Nzovwe na mji wote wa Mbeya. Sauti inaposikika, iwe ni miti, mito, iwe ni nyumba, iwe ni barabara, iwe ni mawe, iwe ni namna yoyote ya vitu vyovyote vilivyofikiwa na hii sauti, vikapokea uponyaji kwa jina la Yesu. Ikiwa ni nyumba, hata vitanda vipokee uponyaji, vyombo vipokee uponyaji, kila viti vipokee uponyaji, kila chochote kinachosikia na achilia masikio yafunguke, masikio yafunguke, ardhi ifunguliwe, anga ifunguliwe, miti ifunguliwe, maji yapate kupokea uzima, maji yanayotiririka kwenye huu mji, mabomba yatiririshe damu ambayo kila atakayegusa apokee uponyaji. Pokea uponyaji, kila chombo kinachosikika kwa jina la Yesu, na achilia damu kwenye vyombo vyote katikati ya mji huu, jiji hili, popote sauti inaposikika, pokea uponyaji, pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Mahali hapa tunaiachilia damu, kila atakayekanyaga viwanja hivi, hata kama tutakuwa tumeondoka, hata kama atakayeshuhudia kulitazama tu jukwaa, Mungu uliye hai atakapoangalia tu hapokea uponyaji. Wao watoto na wazee wapokea uponyaji. Mungu, sauti hii inaposikika, waimbaji watakapoimba, wanaosikia tu kwamba kuna nini, Mungu wapokea uponyaji katika jina la Yesu. Hata kama kuna watu wanasikia wanaela nyumbani, wapokea uponyaji kwa jina la Yesu, wapokea uzima kwa jina la Yesu. Mahali palikuwa na ukame sana majira, wanaposikia sauti hii, popote inapofika, hata kama iko miti inasikia uponyaji kwenye ardhi iliyobeba itoke kwa jina la Yesu. Mungu uliye hai, naita nguvu ya damu yako iliyomwagika msalabani. Ulisema imekwisha, imekwisha. Tunatangaza imekwisha katikati ya mji huu wa Nzovwe na ushirika uwe Baba, tunaukabidhi kwako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunaomba nguvu zako na uwezo wako tangu sasa na milele yote. Huu moto usizime kwa jina la Yesu, moto usizime kwa jina la Yesu. Naachilia nguvu zako katika anga lililobeba hili kanisa na viwanja hivi vyote. Naachilia damu na moto katika ulimwengu wa roho, popote popote, damu ya Yesu Kristo na moto vitawale katika jina la Yesu. Nikiharibu nguvu za giza, falme za kuzimu, mitandao ya kuzimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ardhini na iachilia damu na moto, nguvu za giza, pepo wabaya naondoa katika ulimwengu wa roho na kukata mitandao yote katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya uzito na kila namna ya vifungo, na achilia damu ya Yesu na kuviondoa kabisa na kuvifungua kabisa kila vilivyojificha katika ulimwengu wa roho, ardhini, angani, vile vinaning'inia, vile vinapeperuka. Yesu inaita moto wako, moto wako, moto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaachilia damu ya Yesu, nguvu zako, wingu lifunguke, achilia wepesi katikati ya mioyo, hata walioingia hapa waone kufunguliwa kwa jina la Yesu. Funguka katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu funguka, ondoa uzito, funguka, ondoa uzito kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Watu wote tuseme amen, amen, haleluya, haleluya. Asante sana. Leo tutatumia dakika chache kutokana na muda wetu, lakini unaponisikiliza, unaponitazama, neno hili ni la wakati sahihi. Neno hili ni la Wakati sahihi, kila neno Biblia inasema lina uhai, lina pumzi. Kwa hiyo neno utakalosikia, kila neno lina uzima, kila neno liko hai. Unaponisikiliza na kunitazama, dakika ni chache, lakini kuna neno, kuna ujumbe wako kwa ajili ya kukuvusha mahali hapo ulipo, ukiwa nyumbani, ukiwa sokoni, ukiwa kanisani, ukiwa mahali popote kwenye gari, ukiwa umetulia mahali popote, unaposikiliza na kutazama kipindi hiki, unaposhuhudia kwa macho yako mahali hapa na walioko mbali, sikia neno la Bwana. Ni nyakati za hatari ambazo zinahitaji umakini sana, hasa nyakati hizi tulizo nazo. Huu ni mwaka 2025 na huu ni mwezi wa 7, na nataka uangalie sana wewe unaponisikiliza, watumishi wenzangu, wahubiri na waimbaji, mlioko kwenye utawala wa serikali, mahali popote, iweni makini sana na vitu vya kushabikia katika ulimwengu tulio nao. Wengi katika kushabikia wamepoteza maisha, na wengi katika kushabikia hatujui wako wapi, na wengi katika kushabikia hawaelewi wafanye kitu gani. Wengine kazi wamefukuzwa, wengine hawaelewi wafanye kitu gani. Lakini angalia sana unaponisikiliza, uwe hapa uwe mbali, vitu vya kushabikia usivyovijua vilikotokea ni hatari sana. Haleluya. Ulioko serikalini, kaa vizuri, acha kushabikia, acha mambo ya uchochezi, acha mambo ya kuchochea, hata kanisani, acha uchochezi, kuchochea vitu ambavyo vitaleta shida mbele ya safari. Uwe serikalini, uwe kanisani. Hili ninarudia tena kusema, iweni makini. Uwe mwanasiasa, uwe mchungaji, uwe mtumishi, uwe mtume, uwe nabii, hebu tumhubiri Yesu Kristo. Hata serikali Yesu akishikilia, serikali inakwenda. Hata mataifa watajifunza kwetu tukiwa na Yesu. Haleluya, haleluya. Nitasoma kitabu cha Joshua, Joshua 24 mstari ule wa 14 mpaka ule wa 17. Anasema hivi: basi sasa mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa ukweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Kwani miungu ile ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto, au kama ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Wakasema, hasha, tusimwache Bwana ili kuitumikia miungu mingine. Kwa maana Bwana Mungu wetu yeye ndiye aliyetupandisha sisi na baba zetu toka nchi ya Misri, kutoka nyumba ya utumwa, naye ndiye aliyezifanya ishara zile kubwa mbele ya macho yetu na kutulinda kutoka njia ile yote tuliyoendea, na katikati ya watu na mataifa yote tuliyopita katikati yao. Haleluya, haleluya. Hawa ni wana wa Israeli ambao walikuwa wamefunga safari na mtumishi wa Mungu Joshua, na wakati huo Joshua alikuwa akiwaongoza, walikuwa wameongozana na Musa safari moja. Musa alimwachia Joshua. Joshua alipokuwa akiendelea na hiyo safari, akakuta hawa watu wameambatana, wameandamana, wameshikamana na miungu, wameshikamana na mizimu, wameshikamana na uchawi, wameshikamana na uganga, wameshikamana na vitu vya ulimwengu. Akasema, jamani, si nyinyi ambao Mungu alitenda miujiza na ishara mbele ya macho yenu? Na mimi mlisema mtafuata yote ambayo nitasema muyafanye, na mliahidi kabisa mkasema, jipe moyo, tutakuwa pamoja nawe. Lakini leo hii ninaona mnanisaliti kabisa.
Naona mmeniacha. Sasa kwa sababu hiyo mmeniacha, mimi nimeona ya kwamba hapa tulipovuka huu mto, ninataka tuachane hapa hapa, tuagane. Mimi nimeamua, mimi na nyumba yangu, kwa sababu ambaye nimeona huyo Mungu ametulisha chakula jangwani, huyo Mungu ambaye kwa uwezo wake nimeona amepasua maji, jiwe mwamba mgumu ukatoa maji. Akasema hapana, hizi shuhuda zote hamkuziona, hata nguzo ilitembea na sisi katika safari tuliyokuwa nayo bado hamkuona, hamjatunza kusimama kutunza yale ambayo Mungu ameyatenda. Akasema hapana, mimi na nyumba yangu nimeamua kumtumikia Bwana. Haleluya, haleluya. Hebu sema, mimi na nyumba yangu nimeamua kumtumikia Bwana, nimeamua kumtumikia Bwana. Nataka nikwambie, unaponitazama na kunisikiliza, wako watu wengi ambao walikuwa safari, lakini wamechangamana leo na vitu vingine. Inawezekana ni wewe unayenisikiliza, inawezekana ni wewe unayenitazama, inawezekana uko mahali hapa, inawezekana kabisa haya ninayokuambia yanapita na unaelewa. Watu wengi wamechangamana na vitu vingine. Nimekuja kukutangazia habari njema ya kwamba Mungu hataki kushikamana na vitu vingine. Wako watu wengine wameshikamana na mambo ya dunia, wengine wameshikamana na waganga. Nataka nikwambie hivi, shikamana na Yesu. Wengine wameshikamana na ushabiki wa mipira hii duniani, ameshikamana na mpira, amemwacha Mungu, na anaweza kutoa sadaka kubwa kwa ajili ya mpira, kwa ajili ya shetani, atangaze mambo ya ushabiki, mambo ya virabu vya dunia, anatangaza sana. Nataka nikwambie, unayenisikiliza, unayenitazama, ipo siku moja sadaka unazotoa kwenye mipira utazikumbuka. Ipo siku moja sadaka unazotoa sana kwa miungu mingine utazikumbuka. Sadaka unazotoa sana mahali pengine sio kwa Mungu, ambaye mtumishi wa Mungu Joshua anasema hivi, kwa sababu ya kuandamana na vitu vingine. Kuna watu wameshikamana na vitu vingine, lakini nataka nikwambie hivi, kwa mkutano huu ni saa ya kufunguliwa kutoka kwenye kushikamana na vitu vingine. Yesu akishuka anakutenganisha na vitu vingine, anakutenganisha na waganga, anakutenganisha na ushirikina, anakutenganisha na vitu ulivyoshikilia na miungu, anakutenganisha na dhambi inayokushikilia, anakutenganisha na miungu ya ukoo na familia na miji. Ukikaa tu kwake, hata wewe ambaye unaongoza kanisani, shikamana na Yesu, acha kushikamana na vitu vingine. Yesu hahitaji kuchangamana na mtu mwingine, anahitaji kuchangamana na wewe tu, hahitaji kitu cha tatu. Yeye ana wivu, ana wivu. Kama Joshua akaingia wivu, akasema mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Nataka nikwambie hivi, niko hapa sikurushi sarakasi, nakwambia hivi, mimi na nyumba yangu, mimi nitamtumikie Bwana. Nataka nikwambie hivi, mtumikie Bwana, Bwana aliyekufia msalabani. Mtumikie na nyumba yako, mtumikie na ujana wako, mtumikie na hiyo kazi ambayo unatumika nayo huko serikalini. Hicho kibarua ulicho nacho, ukimtumikia Bwana nacho, tutamwona Bwana kujitukuza, tutamwona Yesu kujitukuza. Nataka nikwambie hivi, uliyefika hapa, unayenisikiliza huko nyumbani uliko, shikamana na Yesu, acha kushikamana na vitu vingine. Wengine wameshikamana na biashara zao kuliko Mungu. Haleluya! Wameshikamana na biashara kuliko Mungu, wameshikamana na kazi kuliko Mungu, wameshikamana na waganga kuliko Mungu. Wengine wameshikamana na roho za utumwa sana kuliko Mungu, na ajui kama yuko kutumikishwa. Ukiona vitu vinachukua nafasi kubwa kuliko Mungu, nataka nikwambie hivi, ujue unaabudu vitu vingine. Joshua alipokuta watu wanaabudu vitu vingine, akasema ya kwamba mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagueni hivi leo. Nataka nikwambie hivi, mama chagua leo kumtumikia Bwana, baba chagua leo Kumtumikia Bwana. Kaka, chagua leo kumtumikia Bwana. Dada, chagua leo kumtumikia Bwana. Wewe mfanyakazi, chagua leo kumtumikia Bwana. Wewe uliye mchungaji, maana wakati ule si kwamba wachungaji hawakuwepo. Aliona wachungaji wapo, aliona madaktari wapo, aliona watu wenye kusimama nafasi ya urais wapo, mawaziri wapo, aliona manesi wapo, aliona wasomi wapo, maprofesa wapo, aliona watu wenye nguvu kama kina Daudi wapo kwenye kile kizazi. Aliona mpaka mbele kwamba hiki kizazi kianza kutumikia leo miungu, hakuna wakina Daudi, hakuna wakina Danieli, wala hakuna wakina Esther, wala hatutapata watu watakaotuvusha. Hakuna. Akasema hapana, bila hivi hatuwezi. Miungu wekeni pembeni, uchawi wekeni pembeni, matunguli wekeni pembeni, huo uzinzi wekeni pembeni, huo ushirikina pembeni, huo uvuta bangi pembeni, vitu vyote akasema wekeni pembeni. Kama huyu Mungu aliyetenda miujiza, ishara na miujiza, akatutenga na wale wa Misri, akawameza baharini, akatulisha jangwani, akaleta chakula cha mana, akasema chagueni hivyo. Haleluya, haleluya. Huko uliko nyumbani, chagua hivi leo. Unayenisikiliza mbali, chagua hivi leo. Hata uko nje, chagua hivi leo. Wengine wamefanya uchaguzi mbaya. Angalia dada yangu, uchaguzi ulio nao. Wako wengine wamechagua uchaguzi mbaya, wanatumikishwa na utumwa mbaya, lakini huko kutumikishwa ni kama mlima ambao unaona haiwezekani, lakini Yesu akiingia kwako anaondoa kila mlima ambao wewe uliona haiwezekani. Akiingia yeye ni bomoa bomoa, anaondoa mlima, hata kama ni roho ile ya mafarakano, akiingia anaondoa. Maana Yesu kimkaribisha anaondoa kila vita ambayo inakuinukia. Unaponisikiliza, unaponitazama, kila dhambi ambayo unaona kabisa haiwezekani, anaondoa. Kama aliondoa dhambi mbaya aliyokuwa nayo Sauli, ambaye leo anaitwa Paulo. Alikuwa anakata watu na misumeno, alikuwa ni mtu anayechukiwa, anawachukia watumishi, lakini alipoingia kwake akambadilisha, haoni yeye kitu chochote. Akiingia ana nguvu za ajabu, anaangusha ngome, anaangusha falme, anaondoa kila aina ya vitu ambavyo unaona kwako kupanda ni kazi. Kila mlima kwa Yesu inawezekana. Iwe mlima wa dhambi, iwe mlima wa magonjwa, iwe mlima wa mateso, iwe mlima wa ukame, iwe ni mlima wa kila namna, akiingia anatengeneza. Haleluya, haleluya. Yeye akiingia Bwana anatengeneza. Haoni kitu chochote cha kumshinda. Na yeye anasema yeye ni Bwana, hasemi uongo. Nimekuja hapa kukuambia lazima mji ufunguliwe, ni neno la Bwana. Lazima mtu mmoja mmoja afunguliwe, ni neno la Bwana. Lazima Mbeya ifunguliwe, lazima anga lifunguliwe, kwa maana Bwana anaitazama hii madhabahu iliyojengwa mahali hapa. Kuna kitu lazima teremsha kwa ajili ya mtu mmoja. Anaangalia nia yenu ni nini, anachotazama muda mliofunga hapa. Lazima Mungu atende, lazima Mungu afanye, lazima Mungu afanye, lazima Mungu afanye. Yeye anafanya, anasema sisemi uongo. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakasema hasha, kama ni Mungu yeye tuvushe baharini. Yesu Kristo ni wa ajabu, Mungu ni wa ajabu. Yule aliyepasua bahari, alipoona wana wa Israeli wameona ni mlima hawawezi kwenda, wakaona hatuwezi kwenda. Hizo ni habari za Joshua, anawaambia aliyepasua bahari ndiye mnataka kumsaliti, na kuna watu wameshamsaliti aliyepasua bahari. Hatujui ni wapi amekupitisha, hatujui ni njia zipi umepita. Alipasua bahari, ndipo anapokukumbusha uwe nyumbani, uwe hapa. Anasema haina jambo, tatizo lililokuwa nalo nilikuvusha, bado hujajua mimi ni nani. Ulitoka tumboni, ulijua hujui, ulikuwa hujui, ulikuwa unakula nini tumboni mwa mama yako. Ulikaa miezi 9, ninakulisha kimeujiza, hauelewi, hujatambua ukuu wangu, bado hujajua. Haleluya. Anawaambia bado wana wa Israeli, Yule yule aliyepasua bahari ikawa nchi kavu, tukapita, miujiza ya ajabu. Wakaendelea na safari, akapasua bahari, akasema endelea. Walipoingia wale wa Misri, akasema achilia fimbo tena, bahari ikawameza. Ile miujiza yote hamjajua kama ni Mungu. Wakasema kama ni hivyo Bwana, tumeamua kumtumikia Bwana, tumeamua kumtumikia Bwana. Zote tumeamua kumtumikia Bwana. Mbeya tumeamua kumtumikia Bwana, sisi na watoto wetu. Mbeya hii unaponisikiliza, taifa popote Tanzania, tumeamua kumtumikia Bwana. Mbeya tumeamua kumtumikia Bwana. Nzove wa Moraviani tumeamua kumtumikia Bwana. Hebu mpe Yesu namna hii, hebu mpungie Yesu namna hii. Haleluya, haleluya. Ndio nataka nikwambie hivi, usitazame. Mungu akikufunulia mahali hapo ulipo, kuna maelfu na maelfu ya watu. Nimekwambia hivi, hii ardhi, hii sauti inashuka mpaka chini, inapanda mpaka juu, inaenda pande zote. Kila kiumbe chochote kinachosikia lazima kutokea mabadiliko, na mtu atakapopita mahali panapofika sauti hii lazima afunguliwe. Haleluya, haleluya, sema haleluya. Nataka nikwambie hivi, Mungu akiingia kwako, haijalishi ulikuwa na mlima wa namna gani. Yaani nataka nikwambie, unaponisikiliza na kunitazama, usiogope. Mungu akiwa upande wako, maadamu uko naye, yeye ameagiza jambo la kufanya. Lazima nikwambie ukweli, nasema hivi, sikwambia habari za serikali hapa, nakwambia habari za kutoka ndani. Ni kitu ambacho Mungu amenibebesha kwa ajili ya mtu anayesikia, anayetazama, kwa ajili ya nchi yangu ya Tanzania. Hata walioko serikalini lazima waongoze serikali wakiwa wameshikamana na Yesu, lazima wameshikamana na Mungu. Hao ndio watakaoongoza nchi kuwapeleka watu mahali salama. Hata ukiwa kanisani, hata Yesu alisema ukitaka kunifuata lazima ujikane mwenyewe, jitwike msalaba. Nataka nikwambie hivi, kama wewe unanisikiliza, serikalini kana Mungu ili peleke watu vitu vingine, lazima wewe Yesu atachukia. Akikuchukia na watu wako watakuchukia. Joshua alipokuwa akiongoza, aliongoza akasema, siwezi nikajina Yesu. Wanamtaji Mungu katika harakati ambazo wanaziendea. Haleluya, haleluya. Nataka nikwambie hivi, watu wanapenda serikali nyingi na wanapenda kuhubiriwa serikali. Mahali palipo na serikali pamejaa watu wengi sana, pamejaa. Nasema serikali, sio kwamba nimekosea. Serikali zimehubiriwa, ndio maana watu wengi wanaopenda serikali utakuta wamejaa sana, kwa sababu injili ya kuwapeleka watu mbinguni wengi wameipuuzia. Hata viongozi wengi wameipuuzia. Viongozi wa serikali na dini wengi wao wamepuuzia injili ya kweli, ila injili iliyo na serikali ni wachache mno. Wewe uliye katikati ya wachache, hebu endelea kusonga, hebu endelea kukaza misuli, ile imani yako itawavusha wengi. Nataka nikwambie hivi siri moja, wewe uliye kiongozi, uliyekaa mbele, una watu wengi. Uwe mchungaji una watu wengi, uwe mtume una watu wengi, uwe nabii una watu wengi, uwe waziri una watu wengi, uwe kiongozi ambaye unaongoza serikalini, ambaye ni mbunge, una watu wengi. Kumbuka watu wengi jinsi gani unavyoweza kuwapoteza ukienda kutumikia miungu mingine, ukienda na serikali mbele za Bwana. Sikiliza mtu wa Mungu, hebu kaa na Mungu ili wapeleke watu mahali salama. Na mambo ambayo yamekamata ya mwili, ambayo watu wameshikamana nayo ya mwili sana, yamesababisha watu kupotea wengi. Wengi wamepotea, wanatafuta utawala na uganga wa kienyeji na nguvu za kuzimu na nguvu ambazo hazifai. Nataka nikwambie hivi, kama Mungu aishivyo, Mungu anasema acha. Unayelitazama, Mungu anasema acha. Hebu pona katika sehemu hiyo, hebu acha kabisa. Ukimwita Mungu atakupa nafasi na kibali kama cha Daudi ambacho hakina kitu chochote cha wasiwasi, kibali.
Nafasi, hata kama ni waziri, hata kama ni daktari, hata kama ni mwalimu, hata kama ni profesa, hata kama una cheo cha namna yoyote, hata kama una PhD, una degree, una diploma, lakini vyote hivyo pasipo upako wa kimbingu vyote ni bure. Haleluya, haleluya. Lakini nataka nikwambie hivi, Mungu anasema tengana na hivyo vitu, tengana na dunia. Anasema ukitaka kumpendeza Mungu hawezi ukachangamana na mambo ya mwili, hawezi ukachangamana na mambo ya dunia, hawezi ukamtumikia Mungu. Anasema hata mwanamke anaweza akatumikia mabwana wawili, atampenda huyo, hatampenda huyo. Haleluya! Ni Mungu anasema hawezi ukatumikia waganga alafu ukatumikia Mungu. Wengine kabisa ni watumishi ambao wanatumikishwa na nguvu za giza, lakini Biblia inasema mtawatambua kwa matendo yao. Nitakuliponya taifa, nitakukuponya hapo ulipo. Wewe mama sikia, lazima uwe macho. Haleluya, lazima uwe macho. Hata wasomi wamesoma jamani, nataka nikwambie hivi, wewe uliyesoma, hebu angalia, umesoma kabisa, usomi wako mpaka tumekusubiria, umesoma. Tulikuwa tunafikiri unasoma na bado na mganga wa kienyeji, unatafuta mganga wa kienyeji. Yaani cheo, elimu, miaka 7 uliyosoma pale chuoni, miaka 4 yote bado hawaamini Mungu. Hebu mwamini Mungu, hebu mwamini Mungu, hebu amua kutengana na hivyo vitu. Amini hicho ulichosoma. Mungu ndiye aliyekupa miaka aliyokupa toka darasa la kwanza mpaka umeenda chuo kikuu, umesoma degree, umesoma diploma, umesoma masters, umesoma yani umesoma PhD, vyote bado huamini, bado unatafuta mganga wa kienyeji. Mungu anasema hivi, amekasirika, hataki kutangamana na watu wengi. Aliyekutuza huko shuleni ni yeye, aliyekutuza kukupa watoto ni yeye, aliyekutuza kukupa cheo ni yeye, hizo nyota ni yeye alikupa, hivyo vyeo ni yeye alikupa, hayo magari ni yeye alikupa, hayo maduka ni yeye alikupa. Acha kuchangamana na dunia. Unaponitazama, hata kama uko hapa, uko mbali, nataka nikwambie hivi, hivyo vitu vyote ni Mungu amekupa. Acha kuamini watu, mwamini Mungu aliye hai. Mwamini Mungu aliye hai. Mwamini Mungu aliye hai. Haleluya. Haleluya. Mungu akiingia kwako hakai na vitu vingine vingine. Ana wivu. Ana wivu. Hakai hata na magonjwa tu anatoa. Hakai na pepo anatoa. Hakai na miungu mingine anatoa. Joshua akajaa wivu, akasema mimi na nyumba yangu nimeamua kumtumikia Bwana. Ninyi mnaotumikia miungu bakini ng'ambo. Anayetaka nifuate, tupa mzigo wako pembeni, tupa matakataka pembeni, tupa waganga pembeni, tupa uchawi pembeni, tupa uzinzi pembeni, tupa ushirikina pembeni, tupeni miungu yote pembeni, tupeni mizimu pembeni, tupeni uganga pembeni, tupeni vitu vyote pembeni. Wakatupa pembeni, madanguro yakatupa pembeni, vitu vyote vya nguvu za giza, vya mapicha picha, marangirangi, wakayatupa pembeni. Akasema, oh, haya mawe yawe shahidi. Naomba mniapie viapo vyenu. Haleluya, haleluya, haleluya. Leo ni siku ya kutenganishwa, kuweka vitu pembeni. Uko mbali weka pembeni, uko hapa weka pembeni, uko mahali unapotazama weka pembeni, weka pembeni kila kitu. Hata kama ulikuwa una wanaume wengi weka pembeni, wanawake wengi weka pembeni, waganga wengi weka pembeni, ushirikina mwingi weka pembeni. Unapoweka pembeni, na magonjwa yanaondoka, matakataka yanaondoka, vifungo vinaondoka, maana umeamua kuweka pembeni. Naomba tusimame. Unajua Mungu anajua kila kitu, anajua kila kitu. Saa alipokuwa ananiita nilikuwa ni mtumishi natumika tu, lakini najua nilikuwa natumika kawaida. Nakwambia hivi, ndio maana nakwambia hivi, nimebeba mimba ya kuzaa. Nataka watu wamjue Mungu, nataka dunia imjue Mungu, nataka mahali hapa watu wamjue Mungu.
Inaposikika, sijakuletea serikali ni tumbo. Nahitaji ujue Mungu, usije ukamtumikia bure. Hicho cheo utakikimbia, hiyo biashara utaikimbia, hawa wanawake utawakimbia, hawa waganga utawakimbia, hizo ndoa utazikimbia, hiyo biashara, hizo fedha utazikimbia. Isije ikafika mwisho ukasema sikuhubiriwa. Mtawatambua kwa matendo yao wanaohubiri serikali. Sijaja kuhubiri serikali katika nchi yangu, katika mji huu, katika Mbeya hii, katika mji huu wa Nzovwe. Sijaja kuhubiri serikali, nimekuja kumleta Yesu anayeponya, anayeokoa. Unakonisikiliza kokote, hata huko huko ulipo, anafuata, anaponya. Haleluya! Ndio nataka nikwambie hivi, nataka nikwambie hivi, hapo hapo ulipo, nataka niombe maombi kwa ajili yako. Nataka niombe maombi. Unajua Mungu yeye anatujua kuliko sisi, anatujua mpaka majina yetu, anajua kuingia kwetu, anajua kutoka kwetu, anajua kila kitu. Huko uliko mbali na mahali hapa popote, anajua, anajua. Nataka nikwambie hivi, ni saa ya kutengana na mambo ya dunia, ni saa ya kutengana na dhambi, ni saa ya kutengana na kawaida, ni saa ya kutengana na ulimwengu. Tengana na hiyo biashara mbaya, tengana na hii ya dunia, tengana na uzuri wa wakati mfupi, tengana. Ni saa ya kutengana na uzuri wa mwili, uzuri wa dunia. Vitu vya duniani ni vizuri kwa muda mchache. Watu wanakubaliana mpaka kujiunga na nguvu za giza ili mradi afanikiwe miaka 5, lakini miaka 5 haijawahi kupita. Mama yangu, dada yangu, kuna watu walijaribisha mambo kama hayo, miaka 2 3, wameoza, wameharibika. Walifikiri miaka 10 ni mirefu, miaka 10 ni miaka michache, lakini hatuna. Wengine 20 imeisha kama siku 2, hatuna. Mungu ametupa hicho hicho alichokupa, hebu rizika nacho. Tazama wewe unalala vizuri, unakula vizuri, huna hata masharti. Hata kama unachelewa kulipa ada, Mungu yuko na wewe. Hata kama unachelewa kupeleka mtoto shuleni, Mungu yuko na wewe. Usiogope, usiogope. Ukiwa na Yesu, acha kuogopa wenye pesa. Pesa zingine wanalala kwenye majeneza, pesa zingine wanalalia uganga, pesa zingine hawalali ndani, wanalala baharini, pesa zingine wanalala makaburini. Watambueni kwa matendo yao. Hata wahubiri wengine, miujiza mingine ile imetoka baharini, iko miujiza ya kudumu ya Yesu, ambayo hiyo huwa ni mtu anauziwa kitu. Maana kitu nikikuuzia hakiwezi kupeleka mbinguni. Nakwambia neno, neno litakuvusha mahali popote. Nikikuuzia mafuta, hata bandarini watasechi, kwenye ndege watasechi. Nikikupa neno utavuka na neno, utavuka na neno. Wanasema unaenda wapi? Unalo neno tu, unapita. Unasema mimi nipo, ninapita, sina kitu chochote, lakini ndani najua nilichobeba. Ukiwa na neno utapita nalo. Nataka nikwambie hivi, wakikuuzia mafuta watasema haya mafuta mwenzangu yametokana na nini? Unayapeleka wapi? Vipimo vinaonyesha una mafuta, wewe unayapeleka wapi? Vipimo vinaonyesha una chumvi mfukoni, wewe kipimo kitalia, utaonekana na madini. Kipimo kitaonekana umebeba mawe ya upako, umebeba nywele za upako, umebeba. Utakuuliza kibali chake kiko wapi? Hakuna. Lakini ukimbeba Yesu, nataka nikwambie, nitapita, nitapita. Ninaye Yesu ndani, ninaye Jehova ndani. Hapa hapana mafuta ya upako, hapana leso za upako, hapa hapana maji ya upako. Nataka nikwambie hivi, ukiwa na Yesu unaweza ukapenya popote. Danieli alipita, wakaenda kumtafuta, alikuwa hana vitu vya kuuza, lakini alifuata alikokuwa. Nataka nikwambie hivi, Yusufu alifuata, wala hakuwa na siku za mwisho, pembeni vyote vitawekwa. Haleluya, haleluya. Nataka niombe. Baba, Jina la Yesu. Mungu aliye hai, mtakatifu, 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 jemedari wa vita. Yuko mama mmoja yuko hapa. Mungu aliye hai anahitaji kuvuka katika mlima alionao, anahitaji kuvuka juu ya mlima unaotesa watoto wake, unaotesa nyumba yake, unaotesa kazi yake, unaosumbua Baba, ambapo anashindwa kuvuka katika kazi aliyonayo. E Mungu, ziko changamoto anazopitia katika jina la Yesu, yako mapito anayopitia, lakini Bwana wewe unasema unahitaji kukaa peke yako. Ni Mungu mwenye wivu. Tunakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu. Asante kwa kusema na watu walioko mbali wanaotazama na kusikiliza, na wengine wako mahali hapa. Baba, katika jina la Yesu naungamanisha na watakatifu wote duniani wanaotazama na kusikiliza katika viwanja hivi na mahali popote duniani na madhabahu, katika jina la Yesu, na wavusha wa mama, wa baba na vijana na wazee katika pito lao kwa jina la Yesu. Mungu uliye hai, umesema na watu wako. E Mungu uliye mtakatifu, unasema ya kwamba unahitaji kuchangamana na wewe. Kila mtu anahitaji kuchangamana na wewe, lazima aweke mzigo wake pembeni. Akiweka mzigo pembeni, ndipo utakapochangamana naye. Na unasema ukitaka kunifuata, weka jitwike msalaba, weka dhambi pembeni, ili nipate kuzungumza na wewe. Na wewe ni Mungu mwenye wivu usiyesema uongo. Wewe ni Mungu wa kuaminiwa. Katika jina la Yesu ninaomba Baba, damu yako ipite kwa kila mmoja, kumvusha Baba anayenisikiliza na kunitazama. E Mungu, kuna watu wako tayari kutengana, wako tayari kutengana na dhambi ambayo Mungu walikuwa wameshikamana nayo, walioko mbali na mahali hapa. Baba, katika jina la Yesu, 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 mahali popote unaponisikiliza, huko uliko nyumbani na mahali hapa, maadamu sauti inafika, maadamu unatazama na kuona, hebu naomba unapolisikia neno hili, mahali popote ulipo, waweza kuweka mkono wako juu ili Mungu akuhudumie. Ninapoachilia neno hili, Baba, uende na kila mmoja ambaye atainua mkono, imbadilishe Bwana Yesu, mtenge na miungu na magonjwa, laana, mikosi na balaa na vita, hatimaye akafika mbinguni. Inua mkono wako mahali ulipo, unasema nataka nichangamane na Jehova, nataka nikuombe tu hapa hapo ulipo, wala sisemi songa mbele, nataka nianze kuomba. Mungu uliye hai, Baba, katika jina la Yesu, yuko mama aliyeinua mikono yake juu, yuko baba aliyeinua mikono yake juu, anasema hapana, kwa nyakati na majira nahitaji kushikamana na wewe katika jina la Yesu. Mtenge mbali na ile mauti, maana dhambi ni mauti, na wewe unasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayoangamia, ndiyo itakayokufa. Katika jina la Yesu namwambia yule mama, Baba, achilia neema yako, maadamu amenyosha kwenye ile madhabahu, achilia roho ya msamaha kwake katika jina la Yesu. Nasimama Baba kwa ajili ya yule mama anayenisikiliza, anayenitazama, kwa damu ya Yesu, Mungu wangu uliye hai, nami namkabidhi kwako. Malaika washika ule mkono na kumkokota mpaka safari yake ya mwisho, katika damu ya Yesu. Mpe kushinda vita, mpe kumvusha katika ile pito, iwe ni magonjwa mvushe, mikosi mvushe, laana mvushe, watoto wake mvushe, kwenye kazi zake mvushe, mahali popote mvushe, mtenge mbali na magonjwa kwa damu ya Yesu, mtenge mbali na mapito yoyote Bwana aliyekuwa anapitia, yaliyokuwa yanamshinda, lililokuwa jaribu kwake, mshindie Baba, mshindie Bwana Yesu, na mkabidhi kwako kwenye hii madhabahu. Ni Mungu uliye hai, na mkabidhi kwako tangu leo maisha yake yote. Ee Mungu uliye hai, ninakutukuza katika jina la Yesu. Fuatisha tu neno hili, sema: Bwana Yesu, niko mbele zako jioni ya leo, naomba rehema zako, Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Nisaidie Bwana Yesu, nisirudi nyuma tena, dhambi isinishinde, dunia isinishinde. Kuanzia siku ya leo, kwa damu yako ya thamani ninaomba na kuamini, amen. Sikia,